Iko na sera kamili, msimamo, na vilevile sisi tumekuwa tukite.
Wewe wewe sasa tunataka kuanalyze hii maneno ya huyu mzee anatuambia hapa. Eh? Eh?
Sasa tumesema siku ya leo tukisherekea Baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo.
Eh? Eh. A, amerudi kufanya nini? Wewe wakati ulikuwa unaenda kusimama kura ya huko huko AUC uliuliza watu na na, na, na hiyo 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 msiembe umebeba hiyo.
Ndiyo mwelekeo, sio sisi si watu wa kufuata watu ovyo ovyo, tunafuata watu wana sababu.
Haufuati mtu wenye uko na sababu, kwa sababu wewe hakuna sera ambayo uko nayo.
Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vilevile sisi tumekuwa tukitetea haki ya
Na kuuliza Raila, hakuna sera ambayo uko nayo. Hakuna kitu unatetea wewe. Sikiza nakwambia, hakuna kitu unasema.
tunaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio
Hmm? Hakuna mtu umetetea wakati watu wanauliwa hapa leo, wewe ulikuwa unaenda hapo kufanya nini?
ile katiba tulileta ya, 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 ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu.
Hmm? Hakuna chungwa hapo, chungwa imeoza. Hakuna,
Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawasawa, kwa sababu pesa.
hakuna. Wewe wakati umeanguka kura ndio unaanza kuona Wakenya, unaanza kuona Wakenya sasa ndio wazuri, eh?
Sasa tumesema siku ya leo tukisherekea,
Mm? Eh? Tunakujua sana. Acha tena tunarudi kuanalyze mambo yako.
sasa tumesema
Mm? Unafanya Wakenya wanafikiria watu Wakenya ni wajinga.
sasa tumesema siku ya leo
Sasa tumesema wewe, na tulikuwa tumekuambia, wakakwambia ukaenda Gen Z uka support Adani. Hmm? Saa hii sasa unarudi kuanza kusumbua hapa watu. Sasa tumerudi, tumerudi, umerudi. Kwani nani alikuwa amekutuma huko kwa Ruto? Unajua Raila, unaonanga watu kwa tu matako, lakini hata ujuangi vitu. Hmm? Hmm? Hmm?
Baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo.
But baba amerudi kwenda, eh? Mm. Mwelekeo gani? Hatuna haja na mwelekeo yako hiyo, hakuna haja na mwelekeo yako.
Ndiyo mwelekeo, sio sisi si watu wa kufuata watu wa ovyo ovyo, tunafuata watu wana sababu.
Na venye ulikuwa unafuata Ruto ukasema my brother, my brother, hakuna chama.
Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vilevile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio
Uliuzia expert wako wote ukapatia na kina Joho, hmm? Ukapatia kina Joho, ukapatia Joho kina Oparanya. Kwani ulikuwa unafikiria tu utakuja kwa hitaji? Hakuna haki ambayo yote unatetea wewe,
ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu.
hakuna katiba wewe unatetea wewe, wewe unateteanga tumbo yako. Hakuna, hakuna. Ni Kibaki alileta.
Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawasawa, kwa sababu pesa yatolewa Nairobi kuja hapa chini, pesa inakaa mingi kule Nairobi.
Hmm? Hmm? Ukishakuwa desperate alafu unaanza kurudi kwa Wakenya na na, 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 na mshinga yako hiyo. Hakuna, wacha kusinya watu. Ah, kwenda huko.
Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya kaunti.
Hmm? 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 Sasa unatafuta nini kwa siasa wewe? Raila nakuuliza unatafuta nini kwa siasa?
Sawa.
Chenye unatafuta tu ni nini? Eh? Unatafuta nini kwa siasa? Wacha kusumbuka watu wewe. Watu nimerudi. Rudi au unarudi nani? Ah. Eh? Mambo imeenda aje? Amepita. Amepita. Ama bado hajapita? Hey. Mahmoud Yusuf Ali ndio mwenyekiti mpya wa AUC. Guy. Sasa ona. Ona hii maneno hii. Unajua tamaa ni kitu mbaya sana. Kama baba angetulia tu, aache huyu jamaa afanye tu all blunders zake zote. Pesa yenye baba amepata ni mingi, yenye angesema tu mimi hata sina haja na pesa. Eh? Ah, oh, jamaa walikuwa mnamcheza. Because mimi nilisema jana ya kwamba uliona wale wa SADC walitoa position. Mimi ni member wa committee nyingine inaitwanga Regional Integration. And mimi naelewa hii maneno ya integration ya kwamba kama sisi EACC iko under sisi, angekuwa ameanza na hawa EACC, yani East African Community ambayo Djibouti is not a member. A convince Uganda, Kenya na hizi ambiane nasema na tuandike statement because huyo ndio mwenye ako katika hii eneo letu peke yake. Unaona? Angeconvince but hakuna. Na nimewaambia asubuhi, I'm just seeing congratulations, Baba wins, congratulations for winning kwa X, na mjafanya ile strategic move ya kufanya. Sasa baba akitoka huko tumesema kwamba we don't want Kenya is now, we are starting a new Kenya and he should now retire, we will respect him as our elder. But mambo na siasa ya kupanga nchi ya Kenya, because Kenya is more important than that mambo ya AAC or whatever, something of the sort there. So tunataka wakati akirudi tutakuwa tunamtembelea huko, Lakini mambo ya siasa ya Kenya na siasa ya kusema ati mambo sijui nini, achane nayo. Eh? Achane nayo. Kwa sababu vijana waliambia baba, wachana, wacha tu deal na government. Na akaingia ndani. Sasa vijana ni unaona wana celebrate. They are celebrating for his fall. Eh? Sasa wale watu ambao wako karibu na yeye tuliwasamea. Lakini sasa akitoka huko asiongee mambo ya siasa, akuwe elder na aende mbele. Na sisi tunataka a new Kenyans, tutaangalia mambo ya 2027 sasa achie Wakenya wenyewe wajiamulie. Mambo haya yanakuja huko kupanga Kenya, hakuna. Hiyo tumesema hatutaki. So we wished him all the best as a Kenyan, but the cry of those young people ambao wamekuwa pale wakilia machozi ndio imefanya waanguke kura. Na niliambia kama Raila alikuwa genuine to the Kenyans, atapita kura. Kama he has been always selfish for himself, hatapita kura. Sasa mimi sijui maneno hiyo. Sasa mimi nimesema venye.
Guys, have you ever known why most young people don't go far? Even after God has blessed them with whatever they asked for, somebody will always forget where God has taken you from. So this is why we talk about God taking you from grass to grace. But people are busy returning themselves to the grass because of one small thing: character and behavior. Whether your father is a madman, whether he's stupid, that is between him and God and not you. Guys, today even I cannot speak well because this thing has angered me so much. There's this story we learned in the Bible that one day there was an old man, Noah. You know, Noah was given a heavy task by God to construct the ark, which he did for more than, some scripture says 60 years, some says 120. I don't know whether they count more day and night. So let's say it was 60 good years, meaning since I was born up to now, Noah is still building the ark. So people despised him. Long story short, one day he was tired, akaamua kwenda pale kwa mama, akapiga glasi mbili. Mzee amechoka. Jioni amerudi amelewa, amelala pale, ako uchi. Now there was this young son, I don't know whether he was called Seth or Shem. When he saw his father was naked, do you know what he did? Instead of running to cover the father, to protect his father, even to take him into the house, we know what he did. He started laughing, yelling, drawing attention of other people. He went into the neighborhood and called people to come and see. Long story short, the following day, when the father was back to normalcy, when the father was now very okay, ready for the day's work, he was told what happened. And do you know what? The father was told what happened, and this did not go well with the father. The father was furious. And because he couldn't do anything, maybe his son was a strong young man, he could not mishandle him. But the father cursed the boy. The boy earned a lifelong curse. Do you know, the Bible says this boy, there was nothing good that came from his lineage.
From his generation for years and years, for decades, and they were, in short, the best they could attain. Maybe they could be beach boys, street boys, chokoras. There was nothing good that could come from that family because of the curse from the father. You know, a father figure is not a joke. That is what most young people are not aware. And that is why they miss their life. They start well, but all along the way, they get changed by what they see, or the money they earn, or the kind of group that they now associate themselves with, the kind of cars they drive. Now it goes straight into their head and they start down looking at their parents or their role models. And that is where they earn their downfall forever. They live under curse and nothing good can come from their generation.